Mpenzi wangu, leo nimeamua nikupe surprise. Je, uko tayari?
Ni surprise gani hiyo?
Nataka nikwambie kuwa leo niko tayari kuolewa na wewe.
Lakini wewe si ulisema kwamba huwezi kuolewa na mimi bila kupata kazi?
Ni kweli, lakini tayari nimeajiriwa na ndio maana nimekwambia kuwa niko tayari kuolewa na wewe sasa hivi.
Lakini ni kwa nini ulikuwa unakataa kuolewa na mimi kipindi ulikuwa bado hujapata kazi?
Ni kwa sababu nilikuwa sitaki usije ukaninyanyasa kwa baadaye nikiwa siwezi kuendesha maisha yangu mwenyewe.
Sawa, basi nivumilie na mimi nitajirike ndo nikuoe.
Hebu acha kujipa moyo. Wewe na utajiri wapi na wapi?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi sina nyota au sina muonekano wa kuwa tajiri?
Hebu bwana, kama umeshindwa kunioa sasa hivi, niambie nikatafute boyfriend mwingine, maana mimi siko tayari kuzehekea nyumbani kwetu. Kwanza wewe mwenyewe ukijiangalia, ni kazi gani ambayo unaweza ukaifanya mpaka utajirike? Kwa nguvu gani ulizo nazo? Au ni kwa muonekano gani ulio nao mpaka watu wakuamini ili wakupe michongo ya pesa?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi siwezi kutajirika, si ndio?
He, kwa hizo kazi zako za kuzoa takataka, we ukitajirika niite umbwa, na endapo ukitajirika, mimi nitakuruhusu uowe mwanamke mwingine. Halafu acha kujipa moyo. Njoo twende kwa bosi wangu nikutambulishe ili ajue kuwa wewe ni mpenzi wangu.
Siko tayari kwenda kudhalilika.
Kwani wewe unaogopa kitu gani?
Akiniuliza ni kazi gani ninayoifanya nitamjibu nini?
He, hebu acha hizo ngonjera zako. Utabidi umwambie ukweli, pengine unaweza ukapata kazi. We vipi?
Okay, sawa. Basi twende.
Shikamoo mama yangu. Nimekuja na huyu kijana naye anataka kazi. Marahaba binti yangu, karibuni sana. Halafu ningependa kujua, we kijana unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani.
Umeoa au bado unakula ujana?
Mimi sijaoa bado.
Kwa nini hujaoa kijana wangu? Kijana mzuri, handsome boy, mwenye nguvu kama wewe, ilikuwaje mpaka uchelewe kuoa?
Nasubiri kwanza nitajirike ndo nioe.
Kwa hiyo nikikupa utajiri uko tayari kunioa?
Ndiyo, niko tayari.
Kwani hauna girlfriend ambaye anaweza akawa kizuizi kwenye mahusiano yetu?
Yupo, lakini aliniambia kwamba mimi siwezi kuwa tajiri na endapo nikitajirika nimuite umbwa. Pia alinitamkia kwa mdomo wake nikipata utajiri nikatafute mwanamke mwingine wa kumuoa. Hivyo basi hawezi kuwa kizuizi kwenye mahusiano yetu.
He, lakini mama, mbona unataka kunipokonya ugali mdomoni? Jamani, huyu hapa ni boyfriend wangu na nimemleta kwako ili nije kumtambulisha. Lakini kama ulitamka hayo maneno kwa mdomo wako, basi haina haja ya kulaumu tena. Wewe katafute boyfriend mwingine.
God have mercy upon us.